Mke wako akishajua mpango wako wa kando
Ndio.
na akamuita mwakakaa chini,
Ndio.
wakakubaliana, wakasema sasa ni kazi yako wanataka kufanya.
Ndio. Ndio.
Mwakideu, nasikia unaweza tamani kuhama nchini, bibi yako na mpango wako wa kando wakijuana,
Eh. Eh.
Na waweke force na army moja, wakasema sasa hautakuwa na mwingine, sisi wawili tosha.
Eh. Eh.
Wewe nasikia unaweza pata tabu sana.
Eh.
Utataka kutoroka.
Eh.
Ukiingia huku mwingine hapo, ukiingia huku mwingine, ukikuja bibi yako, ukirudi mpango wako, mpaka ukijaribu, na wanaweza kupigia mwanamke mpaka uonewe mwanamke huruma wakiwa wawili.
Eh. Eh, wakiwa wawili. Yes.
Nasikia wakiungana, mke wako na mpango wako wa kando wakiungana, wakaamua sasa ni vita kwa
Yes. Yes. Yeyote mwingine atakayeingia.
mwingine atakayetaka kuingia.
Eh. Waseme ni sisi ndo tunatamalaki sasa.
Tuko pamoja.
Sisi wawili.
Wasi hiyo ni Jubilee na yani URP na TNA mbaya.
Eh. Ama ODM ingine kwa Jubilee. Raila na Uhuru.
Wakiamua vita yako, nasikia unaweza toroka kwako na pako wawachie nyumba.
Eh. Anasema Kivumbi Alex na Jalas, mimi ni Yusuf Tuktuk Driver Mombasa County. Mpango wangu wa kando ananisaidia mpaka alinisaidia kujenga nyumba hapa Kiembeni past Taki Base. Anasema hapo mpaka wife anamjua. All right.
Kuna mpango wanakuja na manufaa.
Ati kuna mipango ya kando inakuja na manufaa. Kuna mipango ya kando inakuja na manufaa. Alimsaidia huyu jamaa wa tuktuku pale Mombasani mpaka amejenga nyumba pale Kiembeni pale Taki Base, na kujua sana pale ndugu yangu. Hapo baada ya Taki Base na kufahamu vizuri sana. Anasema wife mwenyewe anamjua kabisa.
Kuna mpango.
Anajua huyu, huyu naye ni mzito. Ametusaidia.
Huyu ametutoa kwa mashida zetu nyingi.
Bibi yake na yeye wanaishi katika nyumba ambayo mpango wa kando amesaidia sana kujenga. Siseme kitu kama Rashid Abdalla.
Hapo sasa sijui hata bibi utapinga aje.
I know.
Kabisa.
Kivumbi naitwa Sylvia kutoka Kitui, married for 4 years. I know my husband's side chick. They even have a baby together. Nilimchukia sana at first, but we are friends now. Very good friends. Anasema namna hiyo. I don't have the energy ya kumconfront kabisa. Tunatunza bwana pamoja. There are things we can't change like an African polygamous man. Yeye amesema namna hiyo. Nimekuwa rafiki yake.
Unasikia sasa hawa wawili wakishaungana hivyo, sasa waanze vita ya huyu mwanaume.
Polygamy yake itaishia kwa wawili.
Utanyoroka. Nasikia utanyoroka kabisa.
Anasema huyu ilianza kama mpango wa kando, saizi ni bibi yangu wa pili na mtoto mmoja, Johnson wa Nyamira. Ilianza kama mpango wa kando, saizi ni bibi yake wa pili na mtoto mmoja. Kivumbi, I found my hubby cheating. Ako na simu kwa gari ya side chick. He leaves it there. I found it. Investigation zikaanza. I found the lady, a young girl, so sad, but ziko hizi mambo. I accepted, talked to him, as long as mambo yangu kwa nyumba yako vile nataka, I never lack, watoto hawafukuzwi shule, we are good, na asiniletee magonjwa, but the love is never the same. Sahii mimi namchuma tu, ipo siku nitamwacha hata amini. Blessed day my people. Anasema sasa hivi namwangalia kwa mbali, ipo siku nitamwacha na hata amini. Kivumbi Alex na Jalas, I do respect main wife and mine is so secret. I do respect her. Namjua na hanijui. He does everything for us. I'm your fan. Pick my call. Ni Paula kutoka Ngara. Yaani Paula kutoka Ngara, yeye ndo mpango wa kando. Na anamjua main wife na anamheshimu sana. Na anasema yake mpango wa kando ameiweka siri kabisa. Na yule main wife pamoja na yeye wote wanaishi vizuri. Anasema the guy does everything for her. Definitely hata anasema for us. So the guy does everything for yeye na bibi yake. Amejiweka ndani kabisa.
Na amemheshimu mama mkubwa.
Bibi mkubwa amemheshimu kabisa.
Na hajui kabisa.
Mke wa nyumba. Na hajui kabisa na amefanya siri kabisa. So yeye anamjua mke wa nyumba, lakini mke wa nyumba hajui.
Hebu mpigie jamani.
Hajui hadithi kamili inakwenda namna gani.
Mpigie.
Nikimpigia sasa na okay, wacha nimpigie simu, jaribu kumpigia huyo. I hope atashika simu yangu. Kama atashika itakuwa vizuri zaidi. Napenda vile ambavyo anaishi maisha yake.